Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini. Karibu katika kipindi cha Mikasa. Leo ni siku nyingine, bado tuko katika jiji la Mwanza na tunazunguka kutafuta wenyeji wa jiji hili ambao kidogo wana vitu fulani hivi vya kuzungumza ambavyo ni vingi sana. Mara nyingi vitu hivi ni vile ambavyo vya muda mrefu sana vilitokea, lakini vingine mpaka sasa hivi vipo sana, vinakuwa na vile vitu ambavyo sio vya kawaida. Leo niko na mzee wangu hapa ambaye yeye pia ni mtu wa zamani sana kama ambavyo unamuona. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo atashare na sisi kuhusiana na namna ambavyo aliviona, alivishuhudia. Kwa hiyo atazungumza na sisi mambo mengi sana. Mzee, shikamoo.
Mara ujambo?
Jambo, kwema?
Safi za nyumbani?
Safi kabisa.
Za safari?
Nzuri.
Karibuni.
Asante. Hapo panaitwaje?
Naitwa Bujora hapa makumbusho.
Bujora Makumbusho. Makumbusho yenyewe hapo yapo kwa wapi?
Yako hapa mbele tu hapa.
Huko.
Huko juu karibu na kanisa huko.
Ah, sawa. Makumbusho ya Bujora ni yanahusu nini?
Ya makumbusho ya Bujora yanahusu mambo ya zamani, ya historia ya zamani kuanzia machifu, mambo mbalimbali ya utamaduni wa Kisukuma.
Ambapo mule ndani kuna vitu.
Kuna vitu za kuonyesha, ukienda pale unalipia 3,000, unatembezwa, unaonyesha kila kitu. Mambo ya kale, wachawi wa zamani, waganga wa zamani.
Vitu vya wachawi pia vipo.
Zipo.
Ah.
Lakini sasa na mambo ya nani machifu, waganga wa zamani wamo, historia ya Mwana Malundi ipo. Yaani waganga wa zamani wala zamani wapo, kila kitu ana vitu, yani kitu kimo nani ndani.
Wewe sana ulikuwa ni nani zamani hapo? Hapo?
Mimi zamani nimefanya kazi ya ulinzi, baadaye nikawa dereva wa Bujora hapa miaka 10.
Dereva.
Dereva.
Ah. Dereva ulikuwa sasa majukumu yako ni kuendesha watu kutoka wapi kwenda wapi?
Mapatili na watu mbalimbali. Kwa sababu hapo kuna mambo, kuna makumbusho na kuna parokia. Naona nilikuwa naendesha mapatili, mapande wa makumbusho, mkurugenzi wa makumbusho. Yaani mambo ya hapa Bujora tu, mambo ya ofisi ofisini. Mapatili kwenda kanisani, labda yani mambo yote ya kikazi hapa yote nilikuwa naendesha.
Na sawa sawa. Umenitajia vitu vya kwa mfano pale ndani kuna vitu vya waganga, wachawi wa zamani na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna nilivyozungumza nawe pembeni, kuna vitu ukawa nilikuuliza ukawa umeniambia kuliwahi kutokea matukio ambayo wewe mwenyewe uliyashuhudia kwa macho yako, kwa sababu vitu hivyo zamani nafikiri vilikuwa vingi kuliko sasa hivi. Inawezekana sasa hivi vikawa vipo, sema hatuvioni tu sana. Umeelewa eh? Uliwahi kushuhudia kuna mtu ambaye alikuwa amekufa na kama akafufuka, lakini ilikuwa ni katika namna ya watu kama wachawi fulani walifanya vitu vyao. Yenyewe ilikuwaje?
Nimewahi kuona mimi ni kwa sababu nyuma wakati naendesha gari nilikuwa naenda sehemu moja inaitwa Ntulia. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mungu wa Pili. Hasa alikuwa anafanya matukio hayo. Hasa nilikuwa napeleka pale wazungu. Ninapofika pale, yeye alikuwa anakaa nyumba yake. Kuna mapokezi pale, kuna waziri wa nje na waziri wa mambo ya ndani. Napokelewa na saini pale. Hayo mama sasa mzee anataka kuongea na wale wazungu. Sasa huyo mzee anaitwa anakuja. Sasa anaanza kumtibu mama mmoja. Ila anasemekana kwamba amekufa ana siku 6 kutoka labda Singida labda Shinyanga. Sasa huyu mzee anachemsha pale madawa na kama anachemsha maji alafu kama dawa. Bali dawa inachemka kabisa. Alafu analeta bomba la sindano. Huyo mama analetwa sasa kuja kutibiwa pale. Yaani anaonekana kama maiti kabisa amekufa. Anapofika pale analaza kwenye mkeka. Huyu mzee anafuta maji sasa ya dawa ile ambayo yamechemka. Anamwekea kwenye masikio. Anakuwa kama anashtuka kama mtu ametiwa sasa ameanza kupona. Na upande mwingine mama anaonekana kama amezinduka sasa ameiwa amepelekwa. Baada ya pale mnaanza kuzungumza sasa, kuna matukio pale, kuna jiwe la kuteleza, kuna kisima kadogo tunaita sisi Wasukuma chungu, kuna maji madogo. Anawaambia kwamba hapa ilifia hapo tembo. Sasa ukiangalia kwa chungu ni kadogo. Naona naenda kwenye nyumba moja ya nyuki, naambia kwamba hao ndio walinzi wa hapa. Mtu Nyuki.
Nyuki.
Kwamba ukija hapa usiku au ukitaka kufanya mabaya hapa nyuki wanakushambulia na kufa.
Ah, okay, sawa. Sasa nikukatishe kidogo. Kwenye matukio ya kushuhudia, kwanza huwa ni kweli kuna watu waga wanauaua watu kishirikina, lakini kama kumbe mtu hajafa kawaida.
Mimi nimeshuhudia, lakini miaka ya nyuma kabisa bado niko kijana. Kijana mmoja alikufa, aliugua tu kuanzia saa 8.
Saa 1:30 usiku ikawa imefariki.
Ilikuwa ni wapi?
Huko sehemu za Ndagalu usalama huko. Kumbe iko Ndagalu Kwimba.
Usalama iko wapi? Ah, Kwimba.
Ni wilaya ya Kwimba. Hasa kumbe huyu bwana akufa. Hasa akawa amechukua, kuna sehemu ilikuwa inaitwa Gamboshi. Kumbe amepelekwa Gamboshi. Kufika kule hasa amepelekwa na walake kumbe.
Awalake?
Walake. Baada kufika kule sasa na mama alikuwa amekufa, akamkuta kule na mama yake akamwona huko na dada yake. Baadaye sasa kule kuna mkuu ambao kwenye mapokezi lazima utoe sababu maalum ya kumpeleka huyo mtu huko. Akakosa kwamba huyu mama huyu mtu wa nani wa kwangu alienda watu wawili. Kosa gani? Ameshindwa kunioa. Ameshaoa hamna. Akarudisha kwamba huyu mtu ana makosa, naomba amalize kule mrudishe. Naona. Kwa sababu hajaoa, na maana kwa nini unasema hajakuoa? Hasa watu sasa kuna msiba huko sasa.
Nyumbani umewekwa msiba.
Msiba unajua zamani akifa mtu usiku hata saa 2 saa 3 lazima mzike. Hakuna kusema kwamba mochare si nini. Hata saa 4 lazima mzike tu usiku hiyo hiyo. Basi watu wamelala pale sasa kwenye msiba sasa. Asubuhi sasa. Wazee wamelala pale, wakina mama na wana. Sasa kulikuwa na shamba la mahindi karibu karibu hapa. Mahindi yalikuwa yameanza kuiva. Kina mama wakavunja mahindi kuja wakupika pale kwenye msiba. Wakaanza kupondwa maudongo sasa wakakimbia. Kwenda kuambia wazee, jamaa tunapondwa wapi huko kwenye mahindi? Sasa kuna wazee walikuwa wataalamu zamani, wazee wale wazee wa zamani walikuwa wataalamu wa madawa. Wazungu ile shamba wakamwona kijana aliyozikwa jana jioni. Akaanza kukimbia, wakamshika. Huyu kijana akatengenezewa dawa na wale wazee, akapona. Akaanza kueleza sasa kwamba mimi nilikuwa nimepelekwa na mama fulani, mama fulani kwa Gamboshi na mama nimemwona huko. Kijana yani mpaka akawa yupo. Hasa kwenda kuangalia kwenye nani sasa kwenye kaburi. Amejika limti tu.
Mti.
Limti sakatu.
Walibidi pale wakafukue kaburi wa.
Walikuja wafukue watu. Yani ikawa sema tena kama msimu umeanza upya. Wanawake makoleo na nini. Kuja kufukua hamna mtu. Naona yao nimeshaona hayo.
Ah, sasa pale ambako wazazi huyu kijana walikuwa na wenyewe wapo kule, wamepelekwa kule Gamboshi sijui.
Alikuwa amepelekwa, mama alikuwa amekufa akaenda huko, akamkuta huko huko.
Lakini sasa kupelekwa kule mtu na masa alikuwa hajafa kawaida.
Unajua wachawi nazo ukachukua ukapelekwa sehemu, sio kwamba umekufa. Yani yao ilisimulia kwamba huko Gamboshi kulikuwa na mji. Alikuwa na watu wengi, magari, Wahindi, yani kama Mwanza. Naona. Lakini hawaonekani kwa watu wengine.
Ah, kumbe kwa na dawa.
Mpaka waone dawa. Ilikuwa inaitwa sehemu ya Gamboshi.
Iko mpaka leo.
Ipo.
Wewe usha kufika?
Nimeshafika huko Gamboshi, iko mkoa wa Bariadi, Simiyu.
Umefika katika namna ya mchana kama hivyo ukaona kawaida au katika ile
Yaani ukienda mchana uweze ukaona kitu, naona kawaida tu.
ndio ulikofika wewe katika njia ya kawaida au uliona na vile vingine?
Nienda kwa njia ya kawaida tu.
Vile vingine hukufika.
Hamna, sikuona.
Wana kule ina maana ni kumbe ni kitu cha kweli. Gamboshi ni kitu cha kweli.
Kweli ilijulikana sana yani mkoa wa Mwanza Gamboshi amepelekwa Gamboshi. Hiyo Gamboshi kulikuwa na wachawi wa zamani. Na maana yani unakufa unapelekwa kwani kufanya kazi. Yani unaenda unakuwa mtu wa kawaida tu kule.
Maisha mengine.
Lakini maisha mengine. Kuna shule, kuna magari, kuna Wahindi. Yani kama mjini Mwanza tu.
Lakini huku unakuwa haupo duniani.
Huku sasa wameshafariki kumbe umepelekwa huko. Mambo ya dawa ya Afrika.
Kumbe Waafrika wana nguvu hizo.
Wasukuma wengi ni hivyo.
Sasa yule mtu ambaye walifanya hiyo jukumu la kumleta yule mtu katika hali ya kawaida. Nazungumzia yule kijana ambaye alikuwa anawarushia mawe wale kina mama. Si ndio alikuwa amerudi. Sasa ina maana kuna dawa zipo za kumrudisha yule mtu akawa kawaida.
Wapo wazee walikuwa ambao wanajua dawa kwa sababu Wasukuma walikuwa wanajua mambo mengi. Unaona mtu anaweza ukafa. Mfano kama huyo angekuwa sio wazee, alikuwa amekuwa mtu mwingine, hata kuongea hamna. Lakini mpaka walimtengenezea dawa mpaka kaongea. Akawa mtu wa kawaida.
Hao wazee walikuwa mpaka zamani au mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu hizo dawa wanazo?
Sasa hivi sio rahisi.
Kwa kama wanazo ila wachache.
Kwa sababu sasa hivi unajua dawa ile kama hiyo wazee walikuwa wakianza sasa kuitoa sakara sakara, sio rahisi kukupa. Walikuwa na siri zao wazee wa zamani hiyo. Alikuwa nazo. Kwa sasa hivi sidhani kama wapo. Halafu na hayo mambo sasa hivi naona yameshapotea potea kwa sababu sasa baada ya kuwa watu wasomi wengi, Halafu ndio maana kwa hapo kanaita mambo ya kale yamepotea sasa hivi. Hata ukiona hata vijana wetu sasa hivi wamebadilika. Hawajali nyumbani kwao, wengine wamehamia mjini. Sasa wazee sasa hivi tunaambia wakati tumepita na wakati. Wakati gani tumepita wakati? Sisi ndio wao ndio wamepita wakati.
Wazee au nyinyi ndio mmepitwa na wakati?
Sisi hatujapita wakati.
Kwa nini unasema, kwa nini yeye mjapitwa na wakati?
Sisi tumeona mengi. Nyinyi vijana mmeona, mmeshaona hayo.
Sasa nyinyi wakati wenu si ndio ule uliopita, ndio maana wanasema nyinyi wakati wenu umepita. Sisi tuko sasa hivi kwa wakati wetu ndio huu.
Sawa. Lakini sasa kwamba tumepita wakati, tumepita wakati gani sisi? Nyinyi ndio mnaona sasa sisi tumeanza zamani.
Na kuna vitu singe mara tujaviona ambavyo nyinyi mliviona.
Wewe umeshaisikia matukio hayo? Umeshayaona?
Ndio unaniambia wewe hapo.
Sasa wewe umeona matukio gani sasa hivi uko kijana?
Nipe matukio mengine sasa ambayo unayakumbuka.
Matatizo mengine naona ni hayo hayo tu. Kwa kweli zamani kulikuwa mambo mengi ya ushirikina. Kwa kweli kulikuwa na wachawi zamani kweli.
Walikuwepo na walikuwa na nguvu.
Walikuwepo kabisa. Na nguvu kabisa.
Wakitaka kuua na kuua.
Si anaweza kuchukua tu, wengine wanaweza kupita una mvua inakuja naona kwamba nijikinge mvua hapa, hutoki. Unabaki hapa hapo.
Hiyo sijaelewa, kujikinga mvua kiaje?
Mfano mvua inakuja nipite, kulikuwa na baadhi ya miji na sehemu mbalimbali. Kuna miji mingine kwa imeshindikana, usema mvua inakuja nijikinga hapa. Unajikinga moja kwa moja hutoki.
Kuchukua.
Anakuchukua.
Mvua za hivyo zinakuwa ni zile ambazo zinatengenezwa au ni nyumba tu?
Si mvua kabisa inakuja mvua useme kwamba nipite hapa nijikinge mvua ikatike niendelee. Hutoki. Hiyo ilikuwepo.
Ilikuwa hatari.
Hatari.
Uliniambia sasa kuna muda kwenye kipindi chako cha ujana, ile tukio ulishuhudia pia live kwa macho yako na lilikuhusu wewe moja kwa moja, ambako mlikuwa sijui fisi sijui wakawavamia.
Mimi wakati niko kijana, unajua sisi vijana zamani tulikuwa tunapenda sana wasichana, kutongoza tongoza wa vijana. Hasa tukapata vijana watoto wa kike wawili na sisi kwa wawili wanaume. Tukaona nyumba moja ilikuwa haina mtu kama hiyo, ilikuwa kama mahame, watu wameshahama. Tukajua sasa tukalala, tutawalaza wapi wanawake hawa? Tukakaa kwenye nyumba fulani, tukawasha moto tukalala. Baada ya kulala muda kidogo tu, fisi wakaja pale mlangoni.
Fisi walikuwa kama wangapi?
Fisi wengi tu. Tukasema tuhame pale sasa. Baada ya kuhama wakatufuata ofisi. Tumetembea kama kilomita 2 hivi au 1. Tunao tu nyuma.
Wanawafuata nyuma lakini hawawadhuru au?
Wanatufuata nyuma. Wakutuzuru. Ila sasa tukaenda tena kwa mji mwingine. Sasa hawa ofisa walirudia njiani. Baada ya kurudia njiani wakaanza kupiga weso. Kelele wanarudi sasa huko. Baadaye tukapata taarifa kwamba kule kwenye nyumba hiyo kuna vitu chao wanaweka mle.
Kuna hiyo nyumba.
Mlikuwa mtu kuwachokoza. Sasa ndio hiyo.
Kwa nini kwa wale fisi na maana walikuwa ni wa, inawezekana wakawa ni wa yule mwenye nyumba ambaye vile vitu kaviweka mle ndani.
Ni hivyo kabisa. Kwa sababu fisi mara kwa mara wachawi wanatumia sana.
Mpaka leo au zamani
Wapo mpaka leo.
wanatumia. Kwa nini wanatumia sana fisi?
Sasa si mila yao sasa unajua mtu mfano kama mjambazi. Si mjambazi mjambazi tu. Naye ana mbinu zake. Anatumia silaha, mwingine anatumia panga. Na wenyewe nao ni silaha zao sasa labda ni usafiri wao. Wapo fisi mpaka sasa watu wanafuka fisi. Ila sasa kumuona sasa huwezi kumuona.
Mpaka yeye amue.
Mpaka yeye anajua mwenyewe. Unaweza ukaongea pale ukashinda pale, kumbe fisi yuko hapo wewe umuone.
Pembeni au unamaanisha ndani?
Hata ndani. Ndani humo unalala mle fisi yumo wewe humjui. Sio uonage una utaalamu wa kuona. Ipo mpaka sasa. Wapo. Wewe unaongea pale kumbe fisi yuko hapa. Unatenga chakula hapa kumbe kuna watu 20 mnakula nao hapa.
Watu 20.
Wewe waoni.
Au ndio ile sasa unaweza kawa unakula alafu ukashangaa chakula kimeisha haraka na hujashiba.
Kumbe mnakula wengi hapo.
Hiyo yoga ni story au ni kweli?
Waga ipo kabisa, sio story. Ila sasa kuona sasa ndio sio rahisi.
Wale ambao wanakula pembeni wengine wanakuwa ni kina nani?
Wanakula pembeni hao, labda watu wamechukuliwa sasa sehemu mbalimbali. Wanakaa pale wewe waoni.
Ni kama misukule au nini?
Wanaita mitunga, yani sijui Kiswahili mnasemaje.
Ni kama misukule. Nikisema misukule unaelewa?
Kiswahili maana yake nini?
Yule mtu ambaye alichukuliwa kichawi sasa anatumikishwa.
Si ndio hao sasa.
Na ndio hao?
Unakula nao.
Wakitenga yani nyama kalabu kuku unachukua kipande kimoja tu nyama inaisha. Hiyo ipo. Maajabu ya zamani hayo.
Siku hizi yapo au zamani?
Yapo, lakini sasa yanaishaisha.
Ila yapo.
Yapo.
Sawa, sasa zamani wewe kama mtu mzima kipindi hiko umekaa mpaka sasa hivi umefikia umri huu, kuna vitu vingi ambavyo umevipitia. Sawa. Zamani kulikuwa kuna uchawi sana kama ambavyo umeniambia. Iliwahi kutokea mara moja moja ukawahi kurogwa, ukachezewa kichawi na huko zamani na hata watu mtamaki hivi vitu viko mtaani?
Mimi kuchezewa tu nilichezewa sababu nilipata ilikuwa 2002. Niliugua sana sana sana, nikaugua sana. Nikaenda hospitali nikalazwa kama miezi miwili, lakini hali yangu haikubadilika. Baadaye nikaenda kwa mambo ya kienyeji. Unajua kienyeji tunaenda kupimwa, kuna utaalamu wa kupima na usumbuliwa nini. Nikagundua kwamba nilikuwa nimerogwa. Hasa nikatumia dawa ya kienyeji nikawa nimepona.
Ukapona? Nani alikuwa amekuroga alikwambia?
Waweza kukwambia sasa, naweza kutaja, huwezi ukamtaja sasa. Naweza sasa hata nikimsema unaogopa kwenda kumwambia mtu kwamba wewe umeniroga.
Una udhibitisho? Ila alikutajia na ukawa unamjua.
Namjua.
Yuko au ushafariki?
Yupo.
Mpaka sasa hivi?
Sasa utamfanyaje?
Mwako ukimchokoza hapo anza kanani tena. Akarudisha ya zamani.
Sasa zamani na hata tena CD nyingine. Po.
I say.
Watu tunaangaliana tu hivi hivi. Sasa waga ni siri sasa hiyo. Mtu ukimjua sio kwamba unamwambia bado wewe umeniroga, utaleta kesi. Wewe ukimjua na wewe unaanza sasa ujanja wako tu wa kujisaidia saidia.
Sababu ya kuroga ilikuwa ni nini?
Sababu nyingi tu unaweza wewe mfano kama unakula vizuri sana. Kuna wengine wanachukia kula vizuri. Anakuroga sasa anaanza kuchokoza tu. Sababu ndogo tu. Una nyumba nzuri, unakula vizuri. Wengine wenye haki sasa anajua kwamba huyu mbona anaanza kuchokoza kukwazima, nataka unipatie basi shilingi 10,000, nipe 5,000. Sina, kumbe una hela, anajua kwamba anaelewa, ananinyima tu, anakuroga.
Yeye anajuaje kama una hela? Yeye anajuaje kama una hela?
Sana kuona mfano wewe unafanya kazi, una gari, una nyumba nzuri, anajua kwamba ana hela tu huyo. Nakuchokoza tu hivyo hivyo. Hakuna hata sababu maalum kwamba niyo.
Kwa kuna muda anakuchokoza tu mwenyewe, anakutafutia sababu.
Sasa ufanyaje? Huna uwezo, huoni. Kama kukuchezea tu usumbua. Mawazo yetu ya Afrika yako hivyo. Huyu kijana ana gari, yani nimeomba 5,000 tu ameninyima. Huyu ameninyima tu, huyu ana hela, atakosa hela kwa 5,000 huyu. Waje ataniona sasa. Hiyo ipo sasa, ndio matatizo hayo.
I see.
Naona. Sisi tumezeeka, tunaona mambo mengi hayo hayo, yani hivyo tu mtu anakuonea wivu tu. Umepata kazi nzuri hivi, mtoto wangu labda ana watoto watatu. Wamesoma sana lakini hawajapata kazi. Wewe unasoma darasa la 4. Unakuwa manager. Huyu mbona amekuwa, watoto wangu mbona wamekosa kazi? Huyu ataniona tu. Anakuanza sasa, odi baba nipe basi 5,000. Ah, mama sina hela kabisa. Ana hela kabisa huyu. Hiyo sasa ameninyima tu huyu. Ngoja ataniona. Hivyo hivyo tu, sababu hiyo hiyo tu.
Anakuonyesha. I see.
Kazi.